Kambi ya siku 14 ya ugonjwa wa fistula iliyoandaliwa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na madaktari bingwa nchini itafanyika hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya chini ya ufadhili wa mfuko wa fistula. Akitoa taarifa ofisini kwake, Delfina Mkenda, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya, kitengo cha wazazi Meta, amesema gharama za usafiri, chakula, vipimo na matibabu zitatolewa bure na mfuko wa fistula.
Naitwa Dr. Delfina Mkenda, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi katika hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, kitengo cha wazazi Meta. Niko hapa leo kuwafahamisha au kuwahabarisha kuhusu uwepo wa kempu ya fistula au tunaita kambi ya fistula katika hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya kwenye kitengo cha wazazi Meta. Kambi hii ya fistula itafanyika kwa muda wa siku 14 kuanzia tarehe 16 Januari mpaka tarehe 30 Januari. Na kambi hii inafanyika na madaktari bingwa wa upasuaji wa fistula wakishirikiana na Wizara ya Afya, Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya pamoja na Fistula Foundation. Tunawakaribisha wale wagonjwa wote ambao wana dalili za fistula kufika katika kituo chetu cha Mbeya Zonal Referral Hospital, kitengo cha wazazi Meta, kwa ajili ya uchunguzi pamoja na matibabu ya fistula. Nitaongelea pia kwa ufupi kuhusu fistula. Fistula ni nini? Tunaposema fistula, fistula inamaanisha uwepo wa tundu katika njia ya uke ya mwanamke, ambao tundu hilo linaweza likawa lina mawasiliano na njia ya mkojo au njia ya haja kubwa. Ni nini sasa kisababishi cha fistula hizi? Fistula ina visababishi vingi, ila fistula ambayo tunaifanyia kazi kwa sasa hivi na kwenye kampeni hii ni fistula ya uzazi. Na fistula hii ya uzazi inasababishwa na mama kuwa kwenye uchungu kwa muda mrefu. Ila pia fistula hii inaweza ikatokea pia wakati wa operation, either operation ya mtoto au operation nyingine zinazohusiana na magonjwa ya kina mama ambazo zinaweza zikaleta jeraha kwenye njia ya mkojo na kusababisha fistula kwa mama. Kama nilivyosema, vipo pia visababishi vingine. Visababishi vingine ni kama magonjwa ya saratani, inaweza ikawa saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya kibofu cha mkojo na nyinginezo kwenye njia ya haja kubwa ambazo zinaweza zikasababisha fistula. Ila pia matibabu ya mionzi yanaweza yakasababisha pia fistula. Fistula tunayoongelea kama nilivyosema ni fistula ya uzazi. Je, ni dalili zipi ambazo mama akiwa nazo tunasema huyu mama ana fistula? Ya kwanza kabisa ni mama kutokwa na mkojo pasipo kuweza kujizuia. Kama mama anakuwa na dalili hii, hii ni mojawapo ya dalili za fistula. Au mama kutokwa na haja kubwa pasipo kuweza kujizuia, au kuona haja kubwa ikitokea sehemu ya uke. Pia fistula inaambatana pia na dalili zingine. Mama anaweza pia akapata maumivu chini ya tumbo, akapata pia maumivu kwenye nyonga, au akapata vidonda au vipele kwenye sehemu ya uke. Hizi zote zinaambatana na fistula, au miguu kukosa nguvu na dalili zingine ambazo pia zinaweza zikaambatana na fistula. Na dalili nyingine ni wakati mwingine unakuta mama anakuwa na harufu ya mkojo muda wote. Hizo pia ni dalili za fistula, au harufu ya kinyesi muda mwingi. Kwa hiyo hizo pia ni dalili za fistula. Je, fistula inagundulikaje? Fistula, mama anapokuwa na dalili ambazo nimezitaja, kutokwa na mkojo pasipo kuweza kujizuia au kutokwa na haja kubwa pasipo kuweza kujizuia, anatakiwa afike kwenye kituo cha kutolea huduma au hospitali ambapo kuna uchunguzi maalum ambao tunaufanya kwa ajili ya kugundua kama ni fistula. Na kama akifika hospitali na ikagundulika ni fistula, tunasema pia fistula inatibika. Kuna operation maalum ambayo inafanyika kwa ajili ya kutibu fistula. Kwa hiyo ndo maana tunatoa wito kwa kina mama ambao wana dalili ambazo nimezitaja kuweza kufika hospitalini kwetu, hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, kitengo cha wazazi Meta, kwa ajili ya uchunguzi pamoja na matibabu. Na tuna pia kwenye fistula Tunasema fistula inatibika, ila fistula pia inazuilika. Je, ni namna gani tunaweza kuzuia fistula? Tunasema tuna ngazi mbalimbali za kuzuia fistula. Kwa mfano, kwenye ngazi ya kwanza huwa tunashauri lishe bora kwa watoto, kwa sababu mtoto wa kike asipopata pia lishe bora akiwa mdogo, hata viungo vyake vya uzazi vinakuwa havikui vizuri. Kwa hiyo huyo anakuwa kwenye hatari pia ya kupata kitu ambacho kitaalamu tunakiita CPD, ambayo pia inaweza kuchangia kwenye mama kupata fistula. Kitu kingine tunashauri pia matumizi ya uzazi wa mpango ili watu waweze kupata mimba ambazo zimepangwa na waweze kupata mimba kwenye umri ambao ni stahiki, umri ambao unashauriwa. Pia tunashauri kuepukana na mimba za utotoni ambazo pia zinaweza zikaleta changamoto hii ya fistula. Ila pia kwenye ngazi ya pili tunashauri pia mama anapokuwa mjamzito ahudhurie kliniki vizuri, mahudhurio yote kama inavyoshauriwa, ili ikionekana kama ana changamoto yoyote aweze kuhudumiwa mapema. Na pia tunashauri wamama kuzalia kwenye vituo vya kutolea huduma, hospitali au vituo vya afya, kwa sababu kule kunakuwa na mtaalamu au kunakuwa na wakunga ambao ikitokea tatizo, kwa mfano ile uchungu wa muda mrefu ambao unaweza ukaleta fistula, kwa kitaalamu tunaita obstructed labor, anaweza kupatiwa matibabu kwa mapema na kuepuka kupata changamoto ya fistula. Ila pia kwenye ngazi ya tatu tunashauri pia kwenye vituo vya kutolea huduma, tunapoona mama tumemgundua mama wakati akiwa kwenye uchungu amepata hii kitaalamu tunaita obstructed labor, huwa tunashauri mama huyu kuwekewa mpira pia wa mkojo kwa muda wa siku 14. Kwa hiyo pia tunawakumbusha wale wanaotoa huduma, wanaohudumia wamama wanaojifungua kukumbuka hilo na kuweza kuwawekea mpira iwapo mama atagundulika alikuwa na obstructed labor kabla shida haijatokea. Matibabu haya yatakuwa ni bure kabisa, mgonjwa hatalipia chochote, na pia kutakuwa na huduma ya chakula pamoja na nauli ya kumrudisha mgonjwa nyumbani mara baada ya matibabu. Kwa hiyo yatakuwa ni bure kabisa. Tunawashauri wanaume kwamba kama nilivyosema, fistula inatibika. Kwa hiyo wanapoona kama ni mke wako au ni mwenza wako ana dalili hizi, asimkimbie, bali amlete kwenye kituo cha kutolea huduma ili tuweze kumpatia matibabu na kuweza kutibu fistula hiyo. Kwa hiyo inatibika na tunawashauri wasiwakimbie na pia wasiwatenge, kwa sababu changamoto pia kubwa ambayo wanaopitia wamama ambao wenye shida ya fistula ni kutengwa na jamii. Kwa hiyo tunawashauri jamii isiwatenge, bali iwashauri na kuwasaidia kuwaleta hospitali kwa ajili ya matibabu.
Ugonjwa wa fistula unatibika, hivyo wananchi wanatakiwa kujitokeza pindi wanapoona kuna mtu mwenye dalili hizo, badala ya wagonjwa hao kufungiwa ndani. Kutoka hapa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.